Esther,
Abe Patrick.
huyu mgonjwa nishamchukua vipimo tayari. Sasa nikimbie mara moja kituo cha polisi nikaongea na Dr. John, then nikirudi nadhani hata majibu yatakuwa tayari pia. Sasa kama atakuwa na haraka sana, mwambie ajitahidi nivumilie vumilie kidogo tu, wala dakika 20 tu nitakuwa nisharudi. Maanake kule pia sina mazungumzo marefu sana. Utajitahidi kumtuliza tuliza, angalau nikirudi nimpe maelekezo vizuri na namna ya utumiaji wa dawa, kwa sababu nimepima vipimo karibia vinne, nimepima typhoid, malaria, UTI, lakini pia nimechukua na kipimo cha damu. Kwa hiyo itabidi avumilie tu na utajaribu kumsihi pia. Wacha mimi niende ili niwahi nisije nikamkwaza bure.
Sawa Patrick wangu, nakutakia safari njema. Uende wahi kurudi. Unaweza ukaona ni safari fupi, lakini si unajua mambo ya njiani huwa hayaeleweki eh? Lakini yote mi nakutakia tu safari njema, uwahi kurudi kipenzi changu.
Asante.
Mama, nimekuja kushtakia kwako, lakini kabla sijawasilisha mashtaka yangu mama, inabidi nikwambie kitu kidogo tu, kitu ambacho kinazunguka maisha yangu, maisha yako, yani maisha yetu sote kwa ujumla. Mama, unavyoniona hapa mimi kwa sasa nina kazi, naishi maisha mazuri, alhamdulillah. Mama, kwa sasa wewe uko vizuri, hauna stress kama ulizokuwa nazo mwanzo kijijini. Stress hizi hakuna yote alizitoa. Ni kweli hata Mwenyezi Mungu amesema kwamba tuwashukuru wale wanaotutendea wema na tuwalipe heri wale wanaotutendea mema pia. Sasa sisi tunalipa nini kutoka kwa kaka Nshumile? Kaka Nshumile ni mtu ambaye ametupokea hapa, amenitafutia kazi, naishi vizuri, napokea mshahara vizuri sana. Lakini pia amekuzuia usiende kijijini, anahakikisha na kulinda na nakupa kila unachohitaji. Sasa vipi tusione mchango wake? Mama, tunashindwaje kuyaona yote haya?
Kuna nini kwani Azam? Mwanangu, mimi bado sijaelewa unamaanisha nini. Lakini kwa kujibu hoja chache ulizowasilisha kwangu, mimi kwa kweli nashukuru kwanza mwanangu umepata kazi kwa kupitia kakako Nshumile. Kwa sasa walau tuna maisha mazuri mwanangu. Unajua maisha haya sikuwahi kuyaona tangia marehemu baba yenu alivyofariki. Baba yenu alikuwa ananipenda sana watoto wangu. Kila kitu alikuwa ananipatia. Alivyofariki baba yenu, haya maisha sikuwahi kuyaona tena. Hata Juma alivyokuwa na pesa, nilikuwa na maisha yangu magumu tu. Hakuwahi kunijali hata siku moja. Lakini nyewe wawili vipenzi vyangu, kwa kweli mnanipa furaha sana. Nashukuru Mungu mwanangu, na kuombea uendelee hivyo hivyo mwanangu.
Safi sana mama, asante kwa kuweza kuyatambua yote hayo. Na mimi nayatambua pia, ndio maana nimeamua nije nikae nizungumze na wewe mama. Shitaka langu la kwanza ni kaka Juma. Ni kwamba mimi nimekaa na brother Nshumile, nikaona kwamba kwa nini aendelee kumtesa kiasi hiki? Na sio yeye tu, ananitesa mimi pia, anakutesa wewe, anawatesa na watu wengine wanaomzunguka hapa nyumbani. Mimi nimeona kwamba kwa sababu saizi brother Juma anaonekana kama amepata pesa na anavyodai yeye kwamba ana hela yuko vizuri, basi asituletee jeuri kupitia hizo pesa alizonazo. Mimi nilikuwa naona bora atupishe hapa nyumbani. Siwezi kukubali kumwona kaka Nshumile anaonewa na mimi nikiwepo. Haiwezekani. Najua aliyoyafanya kwangu, nayaona aliyoyafanya kwangu. Amejitolea na ametoa mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu na maisha yetu yote kwa ujumla. Basi nisiwe mwongeaji sana mama. Mimi nimependekeza Nshumile amfukuze tu Juma hapa nyumbani, amuondoe kabisa. Mimi sitaki hata kumwona kwa kweli, japo sio nyumbani kwangu.
Da, bora hata nimewahi usafiri jamani. Niende niwahi kurudi. Maana huyu dada nilomwacha kule hospitali anaweza akajisikia vibaya tena. Inabidi niwahi nitoe huduma. Lakini pia hata Dr. John inabidi niende nikazungumze naye, ni muhimu sana. Hata jisikiaje kuona daktari mwenzake sijaenda kumjulia hali tangu amekamatwa. Ni kweli najua amekamatwa kwa sababu ya tamaa zake na kuwa na tabia mbaya na kutokuheshimu kazi. Da, mambo haya ni mtihani kweli kweli. Ni mtu mzima sana, lakini bado hajajitambua anafanya nini. Ah, basi wacha niende nikamwone.
Sasa huyu atakuwa ameenda wapi? Ameniambia anatoka kidogo anarudi. Hadi muda huu. Mimi hapa nasikia njaa toka asubuhi, sijanywa chochote wala sijala chochote. Ngoja niende mapokezi.
Nikapate maelezo zaidi, maana hata sielewi elewi hapa. Ah, nimechoka sana. Njaa inanisumbua. Ngoja niende kwanza. Hii ripoti mbona imechelewa sana? Naona taarifa kwenye kompyuta bado kabisa. Yala mtandao unasumbua sana. Hello. Oh, dada, karibu sana, karibu. Najua umesubiri sana kwa muda mrefu, lakini huduma zetu bado zinaendelea. Tafadhali dada, ungependa nikusaidie nini? Nashukuru kweli, na mimi pia nimeona huduma ziko vizuri sana. Ah, ningependa kuuliza, Dokta ada ameenda mbali kidogo? Hapana. Ameenda mtaa pili kituo cha polisi. Kuna daktari mwenzake alipata matatizo. Ameona akamuone kwa sababu umepima vipimo vingi sana na kuna vipimo vingine vinatumia dakika 20 15. Hata huko alikoenda atatumia dakika 15 au 20. Akaona ni vyema aende kwanza, akirudi akute tayari majibu yako tayari ili aweze kukupatia. Maana aliona sio vyema akiendelea kukaa hapa, foleni itakuwa ni kubwa sana na itakuwa vigumu kurudi kwako. Kwa dada, usijali, tunakuomba uwe mvumilivu, subiria tu, mambo bado tu kidogo. Matokeo yako yakishakuwa tayari na daktari atakuwa ameshafika. Dada, tunakuomba endelee kusubiri. Ah, usijali dada. Sema mimi nasikia njaa toka asubuhi, sijanywa chochote wala sijala chochote. Nilikuwa nataka wakati daktari hayupo niende kwenye mgahawa wote ule wa karibu na hapa nikapate chakula. Hadi atakaporudi na mimi nitakuwa tayari nishakula. Au dada, nitakawia? Sawa, mimi sioni kama kuna tatizo. Unaweza ukaenda hadi nyumbani, ukaenda, ukarudi, lakini usivuke dakika 30. Daktari atakuwa asharudi na matokeo yako atakuwa tayari. Kwa dadangu, hata usijali, hakuna shida kabisa. Mwanangu, umefikiria kitu kikubwa sana. Ni kweli, unapoenda kwa watu wakakutendea wema, basi na wewe walipe mema. Lakini Juma imekuwa ni tofauti, yaani watu wamemtendea wema. Hebu ona, yaani kutwa kumsengenya, kuongea maneno hata ambayo hayana hata kichwa wala miguu. Yaani kwa kweli Juma havumiliki. Bora tu amtimulie mbali, asije akatusababisha na sisi bure tukaunganishwa. Ikaonekana mama mbaya yuko hapa, mama msengenyaji yuko hapa, wakaanza kutuangalia jicho baya bure kisa Juma. Yaani hapo ni sahihi, aondoke tu. Atakaporudi kwenye akili zake timamu atakuja mwenyewe kuomba msamaha arudi hapa. Lakini Juma kwa sasa hapa hana nafasi kwa kweli. Yaani mwanangu, upo sahihi, upo sahihi kabisa. Asije akasababisha na sisi tukapata majanga bure kisa ujinga wake na upumbavu wake. Abaki yeye mwenyewe na ujinga wake, asije kutusababisha kabisa sisi.
Sawa mama, hayo ndio mawazo sasa nilokuwa nataka kutoka kwako. Mimi nilijua kwamba pengine unaweza ukamtetea kijana wako na nisingejisikia vizuri kwa kweli. Madam na umetoa kauli kama niliokuwa nimependekeza mimi, ni jambo jema pia. Atatuharibia huyu mtu, sio mtu mzuri kabisa. Ni ndugu yangu, mtu wa tumbo moja, damu moja, lakini mawazo yetu yako tofauti. Mimi naona bora aende tu, aende kabisa, atupishe hapa, sije katuharibia hata sisi ambao hatuna hatia yoyote ile. Mimi ndoto zangu bado ni pana sana. Nafikiria kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa kaka Nshomile, na bado nahitaji msaada wake mkubwa sana sana kuliko wanavyofikiria watu wengine.
Habari za mida tena?
Habari za hapa ni njema kabisa. Vipi utokako kwema?
Ndiyo, kwema kabisa. Niambie, Katunzi wangu hajafika hapa na hajakuletea usumbufu wote ule tangia amefika?
Ametoka muda sio mrefu, lakini alitaka kuniletea shida mwanzo, nikawa nimemdhibiti. Hakuna kitu kibaya kilichotokea, ila inaonekana kama ameenda kutembea. Hamna kitu kibaya alichokifanya hapa, na sijamruhusu kufanya chochote kile. Ndiyo madam.
Okay, sawa, mimi niko ndani.
Sawa madam, karibu sana. Ee Mwenyezi Mungu nisamehe. Hapa madam nimemdanganya. Katunzi nilimruhusu akaingia ndani akabadilisha nguo, lakini kweli alitaka kuniletea shida za kuleta wizi na ujanja ujanja. Nilimdhibiti, hajafanikiwa kufanya chochote kile kibaya. Siwezi kumwambia madam, maana nitawagombanisha tena.
Nimemlinda kama mwanaume mwenzangu. Hata kama hataona yeye, mimi sintojali. Basi, kwa huo msaada niliompa unatosha kabisa. Sema ndio hivyo, watu hawanaga shukrani hata kidogo. Potelea mbali. Amina, mbona unakuwa na jeuri sana? Unakuwa na jeuri na misimamo kana kwamba umetumwa na ukoo kusoma hapa. Lakini tambua, hakuna yeyote ambaye alifaulu kutoka kwenye chuo hiki bila kuongea na mimi. Na kila mwanamke unayemwona amefanya vizuri lazima akapita kwenye mikono yangu. Hii ni kama bahati tu, ni kama nimekupa ofa fulani tu hivi. Kwanza mimi huwa siwatafuti, wao ndo huwa wananitafuta, wanahitaji ufaulu na kufanya vizuri zaidi. Kumbuka mimi ndo nakagua mitihani yote, nakagua mafunzo yote na taarifa zote za kila mwanafunzi hapa. Uone kwamba utapata nafasi ya kujibebea maksi za bure na kujibebea CV za bure bila kuumiza kichwa, bila kusoma sana, kupitia mimi tu, kuwa na mimi tu. Na sioni kama kuna haja ya kuendelea kunisumbua na kunizungusha kiasi hiki. Au unataka tushindane?
Nisikilize bwana lecture. Kati ya vitu ambavyo siwezi kuvifanya tena kwenye maisha yangu ni kutoa mwili wangu sadaka. Siwezi. Siwezi hata siku moja. Bora hata nifeli kuliko kukupa wewe penzi. Siwezi. Yaani unachoweza ni kuharibu tu ndoto zangu. Lakini mitihani wanatunga watu wengine. Wanaotengeneza CV ni watu wengine kabisa, wala hata sio wewe. Wewe unachoweza ni kuniharibia tu maisha yangu basi. Lakini kama unaona hiyo ni sahihi kwako mimi kuniharibia, haina shida, fanya tu, fanya tu. Lakini kuhusu mimi kutoa penzi kwako, sahau. Sahau kabisa hilo. Na wala tu usijisumbue hata kuwaza. We kama unataka kuniharibia, haribu tu, haribu. Ila siwezi hata siku moja mimi kutoa mwili wangu kwako.
Hivi wewe unajikuta nani? Unajikuta ni nani kwanza hadi unijibu jeuri kiasi hiki? Ndo kwanza mwaka wa kwanza tu. Unawezaje kunijibu hivi? Nakuuliza Amina, unajiamini nini?
Najiamini mimi kama mwanamke, mwanamke niliyokamilika, nisiokuwa na dosari, ninayemheshimu kila mtu. Lakini usipojiheshimu na kuvunjia heshima pia. Nikwambie tu, sikuogopi na wala siogopi kufeli. Lakini kwambie kama unahisi una connection, mimi na connection zaidi. Yaani mimi nitakuwa msichana wa kwanza kukuharibia hapa nakwambia. Na utashangaa. Utashangaa, jaribu tu. Jaribu tu haribu ndoto zangu. Unahisi mimi nimefanya mangapi na nimeona mangapi? Au unahisi mimi nimetokea wapi? Unaweza ukamwona mtu ukamdharau, haujui alikotoka. Hujui watu wa juu huko ni nani zake. Nikwambie tu. Ole wako, ole wako uguse maisha yangu. Utajuta. Utajuta. Na hii kazi yako utaisikia tu kwenye magazeti. Usione vyaelea vimeundwa. Nadhani wewe mwenyewe umeona hayupo, chumba chake kimefungwa. Hata majirani zake wamesema ametoka muda mrefu. Lakini kwa kuwa umepajua, utakapopata simu, maana umesema hauna simu, utampigia. Lakini acha mimi nirudi nyumbani kiendelee na shughuli zangu ndogo ndogo. Mimi nimekufikisha, inatosha.
Ndiyo shangazi, simu yangu ilipata shida kidogo, ilimwagikiwa na maji, kwa hiyo haiwezi kuperform vizuri.
Basi sawa, mimi narudi. Sasa imebaki juu yako. Aidha utarudi leo au kesho au kesho kutwa. Hayo yote ni juu yako, lakini acha mimi niende niwahi nikafanye mishemishe zangu.
Sawa shangazi, asante sana, nashukuru kwa kunifikisha, nimepafahamu. Lakini shangazi, wewe nenda tu, nenda, mimi nitabakia hapa, nitamsubiria mpaka atakaporudi, hata kama itakuwa ni usiku. Ni mtu muhimu sana kwangu, ndio maana niko tayari kumsubiri kwa wakati wowote ule. Ila shangazi, una moyo wa kipekee sana, umeweza kutoka kule kote hadi kunileta huku. Ah, shangazi, nakushukuru mno, yaani umefanya kitu kikubwa sana leo katika maisha yangu. Asante sana shangazi yangu, Mungu akubariki kwa kweli.
Dokta, hata kama ungekuwa wewe ungefanya nini? Angalia sasa. Wewe ndo umepewa jukumu kama la kwangu, lakini wanakuja watu wa sampuli hii mbili.
Utaamua vipi? Na kila mmoja na haki. Huyu sawa ni kiongozi mwenzako, ni mwajiliwa mwenzako ndio, lakini ni mkosaji sana na amezamisha nafsi za watu wengi sana, amewasababishia watu matatizo wengi. Fikiria ni mabinti wangapi ambao wametoa mimba zao, ni watu wangapi waliobambikiziwa kesi za ubakaji na vitu vingine, lakini anaamua kuzipindisha. Kweli kuna watu katika jamii zetu wanawabaka watoto wa kike, ila wakifika kwake anabadilisha matokeo, anawaambia kwamba sio kweli, majibu yale sio ya ukweli. Yule binti anaonekana mwongo, anakuwa amedhalilika. Na yote haya anafanya Dr. John. Hata kama ungekuwa ni wewe ndugu yangu, unaweza ukakumbatia uchafu huu, kuacha jamii teketee kwa sababu ya mtu mmoja, kisa tamaa za kupewa rushwa au kumlinda mfanyakazi mwenzako? Hapana, haiwezekani.
Afande, ni kweli kabisa. Kweli hata mimi siwezi kulitetea, maana mimi pia nimeshuhudia matukio mengi sana. Nimeajiriwa pale, sina muda mrefu pia, lakini tetesi nilizozikuta na yale machache niliyoshuhudia kwa huu muda nipo pale ni mengi sana. Mengine siwezi kuyasema kwa sababu ya kumlindia heshima yake, lakini kwa kuwa nawe hayo umeyaona na ulikuwa ukiyasikia, nadhani utakuwa umefikia hatua nzuri. Siwezi kukulaumu wala siwezi kukuambia kwamba upokee kiasi kidogo. Hapana, iache sheria itendeke tu, iache sheria ifuate mkondo wake. Na niseme tu kwamba ni miongoni mwa maaskari pekee sana katika dunia hii, hasa hapa kwetu Tanzania. Yaani una msimamo na unalisimamia jambo vizuri, na laiti kama maskari wote wangekuwa wakisimamia jambo kama unavyolisimamia wewe, mngekuwa mna sifa nzuri sana kwenye jamii inayowazunguka na tungewapenda sana sisi wananchi wa kawaida. Mi nakupongeza sana kwa kweli afisa, uko vizuri.
Usijali, ni wajibu wangu Dr. Patrick. Nadhani nenda ukamwone ndugu yako, maana ameomba kuonana na wewe na hisi kuna kitu anataka kukuambia pia. Utanikuta hapa baada ya kutoka kumuona, kama ulivyoniambia kwamba una haraka sana, kuna wagonjwa umewacha kule. Nisikucheleweshe sana, nisikukawize kwa kuzungumza mazungumzo marefu. Nenda ukamwone ndugu yako Dr. John, then utakuja kuniona basi kabla ya kuondoka.
Sawa afande, asante.
Nshimile, vipi? Mbona umesimama mlangoni? Kwa hiyo una maana kwamba tukipita hadi tukuone wewe ndio tunaingia ndani? Wewe ndio umekosa namna ya nyumba hii au?
Kaka Juma, kweli unashindwa kuelewa hata thamani ya salamu. Basi umefika umenikuta hapa nimesimama na mawazo yangu, ni bora ukanitolea salamu angalau nisalimie, hata kama sheria zinavyosema ukimkuta mtu uko njiani unatembea, ili hali mtu umemkuta amekaa sehemu, una wajibu wa kumsalimia. Hata kama umeingia kwenye nyumba ya mtu, wewe ndio una wajibu wa kutoa salamu kwanza. Aidha umemkuta amekaa au yuko kwa ndani, basi utatoa salamu kama kufungua mawasiliano na mazungumzo zaidi. Lakini hapo umekosea, ulipaswa unisalimie kwanza, maana wewe ndio umenikuta hapa kaka.
Unasemaje? Salamu ili nipate nini? Wacha nikwambie, ukubwa sio salamu, wala salamu sio kitu chochote kile. Tunachokiangalia sisi ni pesa. Ningekuwa nikikusalimia wewe napata pesa, sawa, ningekusalimia, lakini nikusalimie nipate nini? Usijifanye unazijua vizuri sana sheria za Mwenyezi Mungu. Najua sheria za Mwenyezi Mungu zote na suna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri sana. Kwa hiyo usinipe pressure na kujifanya wewe ni mwanazuoni unanilingania. Unanilingania nini? Wewe nipishe ninge zangu ndani. Sina haja na wewe. Wewe ni mnafiki tu.
Sawa, mimi ni mnafiki, wewe ni mtu mwema. Unawezaje kuishi kwenye nyumba ya mtu mnafiki? Nakuomba kuanzia sasa Juma, usiingie ndani. Kama ni vitu vyako, nguo zako, ngoja nimwambie Azam na shemeji yako wakukusanyie, wakuletee hapa hapa nje. Mimi mnafiki ndio nimekubali, lakini nimesema hivi, wewe mtu mwema hutakii kuishi kwenye nyumba ya wanafiki. Full stop.
Nshimile, unasema ina maana unanifukuza kaka?
Habari ndio hiyo, nakufukuza ndiyo, na sio kwamba nakufukuza mimi tu, imekufukuza familia yote. Amekufukuza Azam, Amekufukuza mama, amekufukuza shemeji yako, nimekufukuza na mimi final say. Basi kama ni dhambi, wacha nizichume kupitia wewe kuliko kukaa na maumivu na kusononeka kila wakati kisa mtu mmoja tu. Nategemewa na watu wengi sana. Usinione niko hapa tu, unanichukulia ni mtu wa ajabu ajabu. Ni mtu kutoka kijijini. Ndiyo, huko huko kijijini ndio tegemeo lao, mimi huku mjini. Basi iache maisha yangu kama alivyo. Mimi mshamba, wewe mjanja, wewe mwenyeji wa jiji. Basi nenda ukazunguke huko, kwa sababu una pesa, kaishi maisha yako. Sihitaji mzigo tena mimi kwangu. Acha niishi maisha yangu na wale wanaoona thamani yangu.
Nshomile, kwani kuna ubaya gani? Nimefanya nini mimi? Sasa kwa hiyo hii akaunti ndio mmependekeza? Mmependekeza pesa hizo niziweke humo, na nikishamaliza kuweka pesa kuna utaratibu gani mwingine unaofuata?
Ndiyo mheshimiwa, tumekubaliana uweke pesa humo kwenye hiyo akaunti, na majina yake kama yaliyokukabidhi yanasoma Shomari Kibwana, lakini pia usiweke kwanza pesa, twende kwanza kule tukamalize maandishi, twende tukaandikishane, uchukue hati yako upate kila kitu. Basi baada ya hapo pesa utaziruhusu ziwe zimeshakuwa tayari kwenye akaunti yangu. Sasa uziweke, lakini uziache hewani tu. Tukiwa kule kule utathibitisha hata kwenye simu, hamna tatizo kabisa, ili mradi uwe na amani na uhuru wa kufanya chochote kile. Lakini twende kwanza kule kwenye maandishi ya hati tukamalize maandikishano na vitu vingine kama walivyonituma ndugu zangu. Lakini ni hivyo tu, hamna kingine.
Sawa, twende kwenye gari tuongozane, maana mimi njia sifahamu vizuri.
Hizi gari ni nzuri sana, ni za watu wachache hapa mjini. Yaani huwezi kuona kila mtu anayo hii gari, alafu ukiiona kwa nje unaiona ni ya kawaida, ukishaingia ndani ndo unaiona sasa kumbe ni mziki mnene. Ni gari nzuri sana, unatamani ulale humu humu. Yaani ni nzuri, nimeipenda.
Kawaida tu.
Kwa hiyo hii pesa ya mfuko wa baraza la ardhi analipa nani? Maana inabidi tutambue kama ni wewe muuzaji au mnunuzi. Nani analipa pesa hii? Nani analipa pesa ya uandishi na kila kitu?
Hilo halina tatizo kabisa. Swala la pesa ya mashahidi, pesa la mfuko wa baraza la ardhi, pesa ya maandishi na mambo mengine yote analipa anayenunua. Na mpaka sasa nimetoka kuzungumza naye, yuko njiani, amekaribia kufika hapa. Ndio maana nimekukabidhi hati ili akija tukimaliza kila kitu uende unamkabidhi hati, lakini unabadilisha umiliki pia, kutoka kumiliki mimi na yeye kuwa mmiliki halali. Maana tumeshampa mfumo wa kuingiza pesa. Kama unavyojua masuala ya usalama hapa mjini, pesa zile ni nyingi, hatuwezi tukatembea nazo mfukoni. Tumeshampa na akaunti namba, ameshaweka, imebakiza kuthibitisha tu. Kwa hiyo tutafanya maandishi kila kitu hapa, na mimi nitaweka sahihi yangu na watu wangu. Mengine atakayobaki utatuachia sisi, lakini pesa analipa yeye, yeye ndo analipa kila kitu.
Sawa, haina shida, ngoja tumsubiri aje.
Unadhani Shomile kunifukuza utanikomoa? Haujanikomoa hata siku moja. Sijawahi kukomolewa mimi tangu nimefika umri huu. Huwa naishi maisha yangu tu. Kwanza akili zenu zinawatuma kwamba mimi ni maisha magumu sana. Sio kweli, mnajidanganya tu, mnajidanganya. Pesa ipo, kila kitu kipo, na anavyoongea na nyie hivi kwa sasa naenda Baraza Kuu la Ardhi, kuna pesa nyingi tu imeingia kwenye akaunti ya Kibwana, pesa nyingi, milioni 45. Haya, bado baba Kazola mwenyewe tushamwambia ni milioni 25 tu. Hizo 20 ni za kwangu, hagusi Kibwana, hagusi mzee Rajabu. 20 keshi ni za kwangu. Bado kwenye milioni 25 nina wastani wa milioni 15 za kwangu. Milioni 35 nanunua magari, nyumba na kila kitu nachokitaka. Wala hujanikomoa Nshomile. Pambana na hali yako tu, njaa tu zinazokusumbua. Hakuna kingine, ni njaa tu zinakusumbua. Hey, wala hamjanikomoa.
Kipenzi changu Sofia, Kila napokutazama naona uzuri wako unazidi kuongezeka kila kunapokucha. Ama kweli Mwenyezi Mungu alikupendelea na akakupendelea zaidi. Uzuri wako ni uone mimi tu. Kila mapambo unayovaa, kila nakshi unazojipaka zinazidi kunivutia, zinanifanya nitamani kula na wewe kila wakati. Sitamani hata kukuacha wala sekunde moja, mke wangu. Nakupenda sana Sofia wangu, malkia wa moyo wangu, furaha na fahari ya macho yangu, Sofia wangu.
Nakupenda pia Kazora wangu, cha upole wangu. Sio wewe tu, hata mimi najiuliza. Je, kwa nini hatukujuana mapema? Kazora, natamani siku ya kufa. Siku ya kufa mimi Kazora. Nifie kwenye kifua chako. Nifie kwenye mikono yako. Najua nitakuwa nimekufa kwenye mikono salama kabisa Kazora. Yaani sitamani uniache Kazora. Hakika nakupenda sana. Hakuna mwanaume mwingine ninayempenda zaidi yako. Wewe ni kila kitu kwenye maisha yangu Kazora. Hakika Kazora, nina furaha sana kuwa na wewe. Kazora, nakupenda. Nakuomba basi. Njoo nikumbatie nikwambie kitu. Njoo kipenzi changu nikumbatie tafadhali, nikwambie. Kazora wangu, mimi kuna kitu kinanikeleketa. Nakuwa natamani kukwambia, lakini kuna wakati mwingine nashindwa. Lakini sema wewe ndio mume wangu, nitamwambia nani sasa zaidi yako? Kazora, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani Sofia? Nieleze tu Sofia wangu, wala usiogope chochote. Baina yangu na wewe hakuna mpaka wala cha kututenganisha, hakuna masharti wala chochote kile cha kutupangia maneno ya kuzungumza. Niambie chochote unachojisikia kwenye moyo wako. Kama ninacho nitakifanya, kama kitu kipo nitakupatia. Wewe ndo furaha yangu, nashindwaje kutekeleza kile unachokipenda? Niambie Sofia.
Kazora wangu, mimi kuna kitu kila mara najiuliza kwenye moyo wangu. Najiuliza lini nitabeba mtoto? Lini na mimi nitanyonyesha? Lini na mimi nitabeba mtoto wangu? Kazora, Kazora.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tambua kwamba Sofia wangu, hakuna ujanja, nguvu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yeye ndio muweza wa yote. Elewa kama Mwenyezi Mungu akipenda tupate mtoto, mtoto atakuja insha Allah. Sidhani kama kati yangu mimi na wewe kuna ambaye apende kupata mtoto. Mimi pia ni kiu yangu sana, mimi pia ni kilio changu sana. Sofia, tupige moyo konde. Mwenyezi Mungu yeye anajua alichotupangia. Mwenyezi Mungu anaweza akakupa mali, akakupa kila hitaji katika dunia, lakini akakunyima kitu kimoja tu, ukaviona vingine vyote havina thamani. Je, huoni kwamba wapo waliopata watoto lakini hadi leo wanalilia mali? Hauoni hilo mke wangu? Basi nakukumbusha kuwa kila kitu katika maisha ni cha muhimu. Ndio maana mtu anaweza akajiona ni mzima, akaumia jicho, akasema, E Mwenyezi Mungu, bora ungeniumiza kidole changu, maana jicho ni muhimu sana. Lakini hata kama kikiumia kidole, mtu huyu atasema, E Mwenyezi Mungu, umeniumiza kidole changu, nawezaje kuishi na maumivu yote haya? Kwa hiyo kila kitu katika dunia kina umuhimu wake. Sisi tunalia hatuna watoto, wapo wanaolia hawana afya, hawana viungo, wala hawana chochote, wanashinda njaa, wanalala njaa. Basi tuvute subira, Mwenyezi Mungu akipenda atatuletea watoto, Tena wengi tu mke wangu, hata mimi napenda sana, sio wewe tu.
Naye hapa kulikoni? Umekuja kufanya nini kwenye nyumba yangu? Nani kakuleta hapa? Au umepotea njia? Sina kuuliza.
Ana, basi basi, taratibu taratibu mpenzi.
Mpenzi?